Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati huu mwingine mzuri sana nakwenda kuzungumza na Akili the Brain, yuko na mwanae Papati, wana ngoma yao mpya inaitwa Mataa, na kwa mara ya kwanza wameintroduce mahadhi mapya, mixer fusion ya mahadhi kati ya Bhangra pamoja na amapiano. Kwa hiyo kwa ujumla tunaita Bhangra piano ama piano Bhangra.
Indo. Indo.
Inaanza ipi?
Indo piano.
Hindu piano.
Indo, Indo, Indo.
Indo piano.
Indo piano.
Yeah.
Sio Bhangra piano.
No, Indo pia.
Indo piano. Na nyinyi ndio mnakuwa watu wa kwanza kuintroduce duniani kufanya Indo piano.
Duniani. Yes.
Piano ambayo ina mahadhi ya Kihindi mle ndani, nach na mambo kama hayo. Ngoma kali sana Mataa.
Yeah, nashukuru.
Kazi nyingine, hii ni kazi ya mara mwisho umekutana na mzee kwa lini kwenye ngoma? Najua nyinyi mnafanya kazi kila siku, lakini official song.
Ndio. Official song tulitoa 3 years back.
Okay.
Yeah, 2020. Wimbo ulikuwa unaitwa Alia. Nadhani ndio mara ya mwisho pia tulifanya interview kwa pamoja.
Ah, okay.
Yeah.
Ndio ile ngoma ambayo ulitendwa wewe.
Kutendwa nini tena?
Yaani kwenye acting ya video mle umeumizwa, sio hiyo? Hiyo nyingine.
Ah, sio hiyo, hapana.
Ile ilikuwa ni yako mwenyewe.
Ile yangu mwenyewe ilikuwa kulialia. Kuna ngoma tulitoa kabla hapa inaitwa For You mwaka 2019 ambapo nilipomintroduce Papati. Then 2020 tulitoa Ali, ambayo Ali ilitoka ni sio video, ilitoka ni audio tu. Tuli release audio peke yake, lakini sio video.
Okay. Okay.
Yeah, lakini ngoma pia ni kali sana, ipo YouTube, lakini watu sema kwa sababu hatujafanyia kitu chochote tutaiacha hivyo.
Yeah. Kwa hiyo watu imewapita.
Imepita, lakini ipo, mtu akifuatilia kwenye page ataikuta. Yes.
Na sasa tena ndo mmerejea na Mataa.
Yeah.
Ndio.
Kazi nzuri sana, kila mmoja akafanya kazi nzuri. By the way, kwenye video ya Homa, ngoma yako mpya kabla ya hapa, good job, kali sana.
Thank you so much. Thank you so Appreciate it. Asante sana.
Nimeona mdingi mwisho. Ehe. So ile nini ilikuwa nini by the way? Wewe umeonekana nini kufanyaje pale?
Ah, mimi bwana, unajua director, mimi hata nimeenda, yani nimeenda kusupport, sawa.
Okay.
Yani nilikuwa katika location, sasa kulikuwa na lile guta lile. Guta inaitwa eh?
Yeah.
Akaniambia bwana mzee, tunataka mwisho sura yako ionekane kama ngoma inaisha afu unatizama hivi.
Yeah, hivyo tu.
Hivyo tu tunakuhitaji hapo tu. Ah, sasa mimi mwenyewe nilienda rafu rafu, lakini sababu ni handsome boy nimependeza tu.
Okay.
Hivyo.
Watu wanacheka sana Akili ukisema kwamba we ni Mhindi toleo la mwisho.
Yeah. Tule la mwisho kweli. Sasa wewe Muhindi gani mpaka tunakuja Uswahilini huku ndani ndani, rafiki yangu wewe. Muhindi aje huku? Ungefikia baba, angesikia baba wapi sasa?
Wapo nini Upanga kwenye magorofa kule, lakini ndio hivyo.
Yeah. Obviously nafanya nao kazi ambayo ni fans zangu wengi Wahindi pia wapo, ambao napiga show zangu za Kihindi nyingi.
Yeah.
Sio kama labda nasema no, no, no.
Yeah. Ndio,
Lakini unajua kila mmoja kajiweka kivyake kule na well wananisupport.
yeah.
Yeah, big time.
Na actually hata kwenye hizi gigs zenu mnazozifanya asilimia kubwa zinakuwa community ile, au sio?
Yes. Yeah. Yaani napata watu, yani watu wengi wapo. So community. Kisema community ina maana community moja, kwa mfano kama kuna kabila fulani. No, no, no. Wanakuja watu tofauti tofauti, kabila tofauti tofauti. Kwenye Wahindi pia kuna kabila tofauti. Wanakuja kwenye show zangu. Yeah. Hivyo.
Sisi tunajua Wahindi ni Wahindi tu, kuna makabila tena.
Bro, Waswahili pia wana kabila, sijui Wanegereko, sijui wa nani, sijui Makonde, sijui Wagogo, sijui, lakini utaona they are the Africans.
Yes.
So hivyo hivyo Wahindi pia hivyo hivyo bro.
Wapo tofauti tofauti.
Hivyo hivyo, yes.
Hata pia wana labda namna wanavyoongea Kihindi
Yes.
Hata lugha.
wanatofautiana.
Yes, hata lugha tunatofautiana. Yes, tunatofautiana lugha wote.
Watu gani ambao wanaongea kwa mfano Kiswahili? Tunafahamu kwamba watu wa Pwani, Tanga wanaongea vizuri.
Kiswahili zaidi because it's ni lugha ya taifa.
Yes, nataka sasa kujua katika huo utofauti wa Wahindi, watu gani ambao wanaongea Kihindi pure, kile chenyewe yani?
Wapo kuna Mahindus fulani, wako Mahindu hapa ambaye sehemu za Kisutu huko.
Okay.
Wapo wengi wanaongea actual kabisa yani. Ah, kabisa yani. Kihindi kabisa. Sisi ni wakuchovya.
Wewe ukitupiwa Mumbai pale au Delhi, Kihindi chako itakuwa hovyo kabisa wewe.
Yaani watanigundua kama huyu sio mtu hapa.
Okay.
Lazima wanigundua, watajua huyu katoka sehemu. Maana Kihindi changu hata nikiongea nachanganya na Kiswahili kabisa. Kuna vitu kama kabisa lazima uweke.
Pia hata lafudhi unavyokitamka Kihindi, Kiswahili kimekuwa ndani mle.
Kimeshamiri sana. So inakuwa ni ngumu ukisema useme labda umeenda India afu udanganye mimi ni mtu wa pale.
Yeah. Yeah. Wanakushika kirahisi sana.
Wanakushika kirahisi kabisa.
So nyinyi huwa mnaongea lugha gani zaidi?
Naongea nyumbani kama naongea Kihindi sometimes Kiswahili.
Kuna Kihindi, unajua ukisema Kihindi kuna languages nyingi. Sio tunaongea Kachi.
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 Kuna language fulani Kachi ambayo ipo Mumbai kule, kuna sehemu inaitwa Kachi.
Kachi.
Yeah.
Ndio hiyo language ilipotokea, ilipozaliwa. Ndio sisi sasa hatujui forefathers wametokea wapi. Sisi tumezaliwa huku Bongo bro.
Aha.
Tumekulia hapa. Tumekunywa matogo sana na milenda tumekula sana mpaka sasa hivi bro. So hatufahamu kama kuna dengu gani aina gani, hatufahamu bro. Hivyo
Yeah. Okay. Kwa hiyo nyinyi mkiwa home kama mkiongea basi mnaongea Kachi.
Yeah,
tunaongea Kachi.
Iko tofauti na Kihindi tunakiona kwenye movie.
Kachi, yeah. Yes.
Ile tofauti, ile ni Hindi.
Ile tofauti. Ile ni Hindi, ile ni kama ndo lugha ya taifa ya India.
Lugha ya taifa ya kwao. India kule. Hindi.
Hindi.
Yeah.
Kwenye Hindi pia kule India pia kuna Tamil, sijui kuna Telugu, sijui.
Yeah, naonaga hizo kwenye
Au sio?
Yes.
So kuna language nyingi sana bro.
Kuna Bengali
Yes, Bengali, so language ipo nyingi sana.
Okay. Amitabh Bachchan wale wanaongea nini wale?
Wale wanaongea Hindi. Wako maactor wengine pia, lakini kuna kabila tofauti kama Telugu, kuna Tamil. Mule mule kwenye movie, lakini wakiingia kwenye movie wanaongea Hindi, wakiwa huku nyumbani kwao wanaongea lugha yao.
Kwenye Mataa umeimba nini mle?
Hindi.
Hindi yenyewe.
Nimeimba Hindi kwa sababu duniani kote Hindi ni kama lugha, kama Kiingereza vile.
Yeah.
It's like inajulikana national.
national language.
Watu wanaelewa wengi zaidi.
International, yeah.
Kwa sababu wabongo wengi pia hata wanaangalia Hindi wanaelewa, wengine akiongea kwenye movie anajua hapa kasema nini.
Umepiga vizuri sana mzee.
So ile language ni ya Hindi tulitumia.
Umepita nao vizuri sana ile. Kama wenyewe yani, kama sio Mhindi wa toleo la mwisho kabisa.
Sasa mzee ndio maana nakwambia mwanangu, hivi mimi wa kuchovya.
I say kuna jamaa wanani inspire sana. Kuna producer wa Marekani anaitwa Hit Boy. So Hit Boy ana baba yake anaitwa Big Hit ambaye alifungwa kama miaka 10 jela. So baba yake alikuwa ni mwanamuziki ambaye hakufanikiwa kutoa nyimbo. Amefanya matukio, sio wa Marekani wale Black Americans wahuni wahuni. So akawa amefungwa. So Hit Boy ni producer wa Nas, ameproduce ngoma na Beyonce, ni big producer ila ni kijana mdogo. Kwa hiyo sasa hivi amefanikiwa kuifikisha ile ndoto ya baba yake kurekodi album ya kwanza kubwa sana kina Snoop Dogg wamo ndani. So watu wanamsifia sana kwamba maybe you are the ndo son of the year kwa sababu ya jinsi ambavyo amefanikiwa kuweza kutimiza ndoto ya baba yake. So nyinyi nawaona pia, lakini hii kwenu ni vice versa. Wewe zaidi kama baba una play part kufanya kumleta kwenye muziki Papati, production na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini mara zote huwa ina inspire sana kuona mtu na baba yake wako na chemistry. Unajua familia zingine mtu na baba yake wanaogopana, yani hawaongei. Ukimwona mdingi mzee unatafuta chocho la ku how nyinyi kitu mmebuild vipi bwana Akil?
Kona.
In fact unajua mimi nikiwa nyumbani ni baba tu.
Yeah.
Ukileta ukorofi, ukileta story nyingine za kijingajinga na act kama baba.
Unakuwaga mkuda nyumbani wewe Akili?
Yaani nakuwa ni baba.
Mkali.
Yaani ni baba pale home.
Yeah.
Home sweet home, na ndio pale baba kabisa. Akileta ujinga au akileta story zake zingine. Tukiwa studio ni msanii wangu, ni kama msanii mwingine na mshikaji wangu.
Yeah.
So kama kuna issue tunatukanana au tunafanya chochote kile pale tunachekeshana, hata kwenye gari hapo tumepoteana, lakini hapo tena ni ushikaji tu. Sio kama mtoto.
Okay.
Tunaongea kama vijana tu. Hivyo. Yes.
Lakini bado sio rahisi, yani kwamba wewe pia Papati uko comfortable sana na mzee.
Yes, unajua nimekuwa comfortable of course through experience pia.
Yeah.
Unajua mwanzoni nilivyoanza hata kabla Bongo Flava nilikuwa kwenye band. So nilikuwa najifunza pia. Nilikuwa najenga pia. Yaani unajua sometimes nakuwepo nimekaa tu namwangalia what he's doing and all.
Yeah.
So na learn from that experience, nimejifunza mambo mengi till today na naendelea bado kujifunza tu.
Okay.
Yaani mpaka leo lazima nimfundishe
Yeah, mtoto ataendelea kuwa mtoto tu.
Kweli.
kabisa. Chochote kile lazima nimweke sawa, bwana hapa hivi hivi hivi. Sehemu inahitajika nikiona sawa nampa credit zake, naambia bwana hapo umefanya vizuri, hapo mimi nimependa. Yaani nafurahi
Na mna perform kwenye hizi gigs mko pamoja?
kabisa.
Yes.
Hapana zingine uko mwenyewe tu?
No, mimi kwa sababu nipo na kakangu pia.
Kakangu tunaimba naye, yeye anaimba Wa damu kabisa.
Wa damu kabisa.
Kakangu mkubwa ndio alileta kwenye muziki.
Ah.
Yes.
Yeye ni mkongwe kabisa.
Mkongwe kabisa. Yeye wa miaka hiyo, miaka 70 huko. So yeye ndio aliniingiza kwenye yani mtaro huu wa muziki. Na vipi ile inspiration tu, kwa sababu ananichukua kwenye show na kaa, yeye alikuwa anaimba sana taarab. Kulikuwa Ya Kiswahili ilikuwa inaitwa Alwatan miaka hiyo.
Ya Kiswahili.
Kuna taarab ambayo ilikuwa ni famous sana. Na yeye wakati huo alikuwa bado, sasa hivi ni mnene, wakati huo alikuwa mwembamba kidogo na mrefu kidogo. So that time walikuwa wanamuita Amitabh Bachchan. Kwa sababu nywele alikuwa anaweka kama Amitabh Bachchan, ndio wakati huo ilikuwa trend sana za Amitabh Bachchan.
Ah, kabisa.
So alikuwa anafanya hivyo, so akiingia kwenye uwanja na akiingia zile style zake kuimba na kucheza, fujo zilikuwa na sana. So katika kuangalia kwake vile no, nilikuwa na grip mimi navuta zile. Baadaye ndo nikaja nikafanya mimi sasa. Hivyo.
Na ndio hivyo tena, mdogo mtu ndo ame blow up sana.
Ndo kama hivyo, Ndo kama hivyo huyu ninavyomchukua.
Tangu enzi hizo.
Kwa sababu alivyokuwa anakuja studio nikamwambia hapana, kwanza uingie bendi, usote huku kwanza, ujue kitu gani kinafanyika. Unajua ukiimba live bro, so tofauti mimi nikikuleta Bundala kwako, labda kwangu kwenye studio, wewe ukiimba tu mimi naweza kukunyosha Naweza Lakini miaka yetu tulivyoanza vitu kama hivyo vilikuwa hamna.
Uta fine tune tu sauti kakasa.
Kila kitu kilikuwa ni analog.
Kwa kama hujui hujui, unajua.
Yes, vilikuwa ni analog sana vitu. So nikamwambia mimi biashara kukutune sitaki. Ingia kwenye band kwanza, ujue unaimba vipi, key gani, unaimbia wapi, unapanda vipi, unashuka vipi. Na kwa kuniona mimi vile vile unapata kujifunza mengi. Naimba nyimbo aina gani, nikiimba soft niimbe vipi, nikiimba high niimbe vipi. So vitu vyote lazima nimfundishe. Ndo akakubali, tukaingia naye kwenye bendi. Tulikuwa namuimbisha nyimbo hii. Sio napiga masaa 4 au 5 au 6 kwenye show. Unaona, lakini nilikuwa nampa nyimbo moja tu. Naangalia je, anakwenda sawa? Na alivyoanza kulikuwa na weak point nyingi sana. Ni baadaye kuona sawa nikampa ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa hivi anaimba nyimbo kibao tu. Ndio baadaye ndo nikamwingia studio. Excuse me. Njoo upige kazi mwanangu. So sasa hivi amekuwa producer wa masikio. Sasa game ikipiga kitu anakwambia hapa kidogo kuna kitu fulani naweza So kwa sababu nini?
Ameshazoea sound ile
Ameshaelewa hiyo kitu. So
But actually kiukweli kabisa, Papati, last time ulivyokuja tukazungumza na nikisikiliza kwa mfano kama Homa ama ulichofanya kwenye Mataa, improvement ni kubwa sana kisauti.
Kubwa sana. Sana, sana.
Thank you so much.
Unajua kwenye Homa kwa mfano unaweza ukawa umewakalisha wasanii wengi sana wakubwa kimelody, jinsi ulivyopita.
Kweli.
So yani pure na actually Papati ukimsikiliza kwenye Homa kwa mfano, alafu humjui yeye yukoje Unajua tuna wale wenzetu kama kina Aslay, kina nani.
Kabisa.
Kwa hiyo yani tayari mzee umeshakaa humo humo kwenye Bongo Flava.
Na sisi tulikuwa tunataka aim yetu ilikuwa kwamba asiwe na accent ile tofauti. Mimi nishajijengea accent yangu. So mtu nikiimba tofauti mtu atakuwa tofauti, lakini nimejijengea accent yangu, kipiga tu anajua hapa Akil kapita tu. Kwa jinsi yote hapa Akil. Na in fact ndo style yangu.
Ndio tumekujua kwa hiyo.
Yeah, exactly. So me I have to go that way. Naimba nyimbo zingine pia lakini lazima niweke touch zangu kidogo. Hivyo.
Uhindi lazima tusikie kwenye.
Lazima.
Lakini Papati hana hiyo.
Ndio tumesema tulitaka tumweke style hiyo.
Yeah, kae kabisa na wengine.
Kwamba je, mtu akisikia nyimbo kabla hata kumuona hiyo video anasikia vipi?
Meachieve.
No. So that's it was our aim.
Okay. Imefanikiwa.
Yeah.
Mimi nilikwambia kabla ya kuwasha mic na kamera, na nakwambia kamera ziko on. Yule binti yako vipi?
Binti yangu
Yule mwimbaji ambaye sitamsahau baada ya kukutembelea ukanichezea ngoma ambazo zipo kwenye kompyuta yako pale nyumbani.
mpaka leo zipo.
Yule mtoto anaimba.
Anaimba sana. Mashallah anaimba sana. Na in fact unajua nimemshamwozesha.
Ameolewa.
Ameolewa mwaka jana.
Okay.
Na kwa uwezo wa Allah tena pia mjukuu pia nishapata.
Ah, hongera.
Yeah.
Hongera. Hongera babu.
Ah, usiniite babu bwana wewe. Handsome boy. So hivyo bro, lakini kuna tulimwimbisha katika series mbili, nilimfanyia kama bwana sikiliza, kuna mpunga unaingia bwana, unakuja kazi, kwa nini unakataa hutoonekana?
Okay, sasa.
Na mamake kidogo against. So mamake akasema basi kama hutoonekana Imba. So Sauti tu.
Sauti tu.
So tulimtumia katika kama series mbili hivi za Kenya.
Okay.
Na ameweka sauti yake kama theme song zile.
Yeah.
Unaona? So tulimwimbisha, lakini mtu hajui ni nani kaimba mpaka leo. Yes.
Na hiyo kazi ikoaje? Maana wa Kenya wale.
Bro, mimi nafanya kazi na Kenya sasa hivi. Yes, kama series yao ya kwanza walionipa ni Maria, kama unaijua. Ili hit sana.
Ya wapi? Citizen ama?
Citizen.
Okay. Akina Rashidi wale, ha?
Ya Rashid, yes, na Lulu.
Yeah.
Imehit sana Kenya. Maria nilifanya theme song yake, ikaja Zora nimefanya mimi, ikaja Sultana ni mimi, na imekuja sasa hivi Becky pia nimefanya mimi.
I see. We mwenyewe.
Theme song. Na inayokuja pia iko nyingine.
Actually hawezi mpa mtu mwingine kazi. Hiyo inaitwa retainer hiyo.
Bro, zimehit zote.
Yeah.
Yaani watu walikuwa wanaangalia zile nini, zile series. Mimi mwenyewe siangalii honestly. Lakini mimi napata comments kutoka Kenya, wananitafuta, wanasema hii sauti tunaijua.
Huna muda huo, una mambo mengi. Aha.
Lakini hapa recently, lakini Rashid mwenyewe alitoa na kusema bana, wewe behind the scene alikuwa ni Akil the Brain.
Wewe huyu. Mwanzoni watu walikuwa wajui, wana gaze tu.
Hawajui. Yes, wanagesa bwana, wengi walikuwa wananicheki. Bana, Akil umeimba wewe? Nikamwambia nimeimba mimi. Baadhi ambao wananifahamu. Lakini kwa sababu kunigundua ile sauti yangu.
Yeah.
Unaona? Wengine walikuwa hawafahamu kabisa. So sasa hivi katikati kama wiki moja imepita, I introduce bana behind the scene zile series hivi, Akil aliimba kwenye series hii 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 na hii. So watu wakasema wow, so wakapata comment nyingi sana kutoka. Na comment zote positive, yani nice.
So, kwa hiyo kwenye kwa mfano kama series moja unakuwa una produce labda themes ngapi? Au moja tu ile ya intro, mwanzo mwisho?
Theme song moja tu. In fact kama mbili tulifanya, kama nilikwambia, na mbili nilimuingiza mtoto wangu.
Yeah.
So zilikuwa nyimbo mbili tofauti. Ilikuwa yangu na mtoto wangu. Na moja nakumbuka ilikuwa Zora, afu nyingine sikumbuki ilikuwa ipi, ilikuwa Maria au not Maria. Sijui Sultana, kitu kama hicho. Lakini nilimuingiza kwenye series mbili.
Okay.
No, lakini wakati ile inaanza tu ile opening tu wimbo wangu. Na watu wengine walikuwa wanasema sisi tukisikia tu sauti inaanza, ile nyimbo inaanza, tunakimbia tunaenda kasi. Sebuleni tunakaa tunaangalia. Na wengine walikuwa wanatafuta ule wimbo.
Power ya theme ni hiyo, yes.
Ni wimbo exactly.
Ukiweza kuipatia vizuri.
Ina attract. So
Alafu sina formula zile. Wewe kama legend producer unajua kwa sababu sio wimbo tu wa kawaida.
mi mara nyingi walikuwa natuma, mimi naambia bwana nyie tumeni tu voice note. Nieleze ni short. Naambia Abdallah, naambia Rashid, naambia bwana wewe tuma tu voice note. Short story, sio tutateremka na melody.
Okay.
Hivyo. So tulikuwa tunashirikiana na watu kwa sababu kila kitu huwezi kufanya mtu peke yako.
Yeah.
So nilikuwa nachukua watu wengine kusikiliza, bwana hapo tunaweza tukaandika nini, kuna waandishi wengine, tunakaa tunajenga kitu hichi kimoja.
Okay.
Yeah.
So binti ndio kashaolewa, kwa hiyo mwamuzi sio wewe tena sasa hivi.
Mume wake hana shida kabisa, anaambia hata kesho mchukue muingize studio imba naye.
Hana shida.
Sema sasa sababu sasa pia ana mtoto mdogo.
Sasa hivi kidogo ale.
No, ambaye so ale kidogo akimaliza, then kuna future plan pia zipo kwa ajili yake.
Okay.
So tutafanya kama ataingia sehemu gani anapopenda yeye, sasa aingie Bongo Flava au aingie mambo ya dini, afanye kasida au nini, chochote atachopenda yeye.
Yeah. Uliniambia mwanao wa mwisho ndio mtaalamu wa manini yule.
Jauhara anaitwa.
Yeye ni mtaalamu wa piano, anapiga sana yule.
Piano. Anapiga. Sema sasa hivi bwana kidogo vitu vina change.
Ameendeleaje sasa hivi?
Sasa hivi ameingia kwenye mambo ya kamera kama hivyo, makamera haya.
Ah, penda ma gadgets.
Mama yeye anapenda magaji, sijui anataka edit mapicha, anaambia dede lete nikueditie nini.
Yeah.
Okay.
Anafanya yeye, njoo nikupige mapicha mimi nikanipige.
Ah.
So mimi kokote atapokwenda kwa sababu ni interest yake inapompeleka ndo hapo hapo. Yes, mimi sasa nikamforce.
Kwa hiyo ni watatu watoto wako, si ndio? Papati, binti na watano,
Papati yuko Arafa na yuko mwingine Jamil. 4.
Wanne.
wanne. Okay. Hiyo mwingine Jamil, yeye ana interest gani?
Jamil yule alikuwa amesoma mpaka amechukua mpaka form 5, form 6, lakini alikuwa anafanya wa kwanza.
Ni wangapi yeye? Papati wa kwanza anakuja.
Wako hawa ni mapacha.
Wewe mpacha na nani?
Na sister.
Huyu Arafa na Arafat.
Ah, okay. Wewe jina lako ni Arafat, Arafati, okay.
Arafat.
Yeye Arafa binti. Alafu anakuja Jamil ambaye ndo hatujamzungumzia, tumezungumzia wa mwisho.
Jamil. Huyo bwana mambo ya IT na mambo ya biashara biashara tu haya huku kwenye muziki, lakini ni mchezaji mzuri sana
Wa
Dancer.
Dancer. Kwenye wimbo wangu wa Rania, kama unakumbuka Rania nilitoa mwaka 2007.
Yumo.
Anacheza bado kadogo dogo.
Okay.
Nimchukua, nimfungishe kama kisingasinga hivi anacheza.
Na mimi napenda sana jinsi ambavyo pia una introduce familia yako katika, hata kama hawaonekani, but something on
Yani mi nikueleze bro, kwanza kabisa mi nikitaka kutoa ngoma, watu wa kwanza yani wa kusikiliza ngoma yangu ni watoto wangu. Nitatengeneza ngoma nyingi afu napeleka nyumbani. Mademo demo yale nasikia, hebu sikilizeni.
Wasikie, toa ushauri hapo.
Yaani sisemi chochote. Na hapa tu hebu sikilizeni, natumia pengine kwenye simu au na hapa kwenye flash, hebu sikilizeni hizi. Wao wenyewe wanasema daddy, hii hapa kuna hii ngoma ikali. Kuna ngoma hii kali. Unaona? So wao ndo judgment yao ya kwanza ndo ya kwanza ni wao.
Ya kwanza kabla walimwengu kuletewa kazi.
Kabisa. Yes. Watoto wangu.
Oh yeah, that's awesome.
Exactly.
So Papati, vipi? Industry imekuwaje? Nimeshakwambia improvement ni kubwa.
Ndio.
So far vipi wewe mwenyewe unaonaje ukijiangalia, ukijipima?
Of course toka nilivyoanza safari yangu mpaka leo hii, of course najisikia tu very proud kwa safari yangu.
Yeah.
Bado kuna a long way to go pia, lakini so far na nashukuru kwa mapokezi kutoka mashabiki, kutoka jamii.
Yeah.
Wamenipokea vizuri sana, especially after Mataa. Sikutegemea kama nitawaongeza followers pia. Nadhani inside 2 weeks nimeongeza followers kama 20,000.
Wewe nini, what happened?
Yeah.
Nini kilitokea kaboost hiyo?
I don't know what happened, but nadhani ni wimbo tu watu wameipokea vizuri na wameupenda.
Ah, yeah.
Yeah, so jamii wameipokea vizuri wimbo wetu wa Mataa, na unajua wameisikiliza watu wengi sana duniani. So naweza nikasema it's one of our global hit. Kwa sababu kuna clip hata leo tu nimeipost, nimetumiwa main station ya Rwanda, inaitwa The Flash, The Flash Rwanda TV.
Yeah. Yeah.
Wameiplay, wame air leo kwenye Rwanda TV, main station ya Rwanda. So it's
Hamna mtu mnamjua kule, it's organic. Watu wameipenda, wamecheza.
organic, exactly.
Awesome.
Yeah.
So it's something very proud to be of.
Yeah.
Nashukuru sana kwa fans wanaendelea kusupport na waendelee kutusupport tu hivi.
Nimekwambia Akili, nikakuuliza director nani, kwa sababu video ni kali sana. Hii story nimeijua, nimeisikia mimi, lakini napenda pia watu tumpe maua yake kijana.
In fact huyu kijana kafanya kazi nzuri.
Kafanya kazi nzuri sana. It's a nice video.
Kwanza shout out to Mozey.
Yeah.
Shout out to Mozey.
Was I did it.
Mozey did it. In fact huyu dogo alikuja, alikuwa na memcheki huyu bwana kwa sababu vijana bado wako katika age sawa na huyu.
Yeah.
So alimcheki dogo mwenzake, hawezi kunivaa mimi kwanza. Akanitafuta njia, akamtafuta huyu bwana, bwana sijui hivi na hivi. Tunaweza tukafanya kitu. Sio kwa ajili ya ngoma hii ya Mataa. Ngoma nyingine kabisa. So akamcheki huyu, akanambia, na mimi sina tabia kumdharau. Hata kama yuko hivi, mimi sipendi ku underestimate chochote.
Unaheshimu kila mtu.
Naheshimu kila kitu.
Yeah.
Na sina mtu labda akija kuniona labda nilipe labda time yangu, no. Naambia njoo.
Yeah.
Nampa ile time, njoo. Anavyofanya kazi, amenieleza kitu. So mimi nilikuwa namsoma tu ile kijana, bwana ananiambia hivi mzee, hivi sijui hivi nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Mimi nikamwambia bwana, huyu anaongea sana vitu, lakini I think there's something in him.
Yeah.
So mimi napenda kumchunguza mtu, ndio tabia yangu yani. Akija ataongea hivi, bwana fanya hiki, hebu fanya hiki, alafu mimi naacha naangalia tu anafanya nini. So jamaa akaniambia bwana, mimi nataka nipige video sijui ngoma hii nipe nini nini, kabla hatujaiachia mimi nitafanya hiki hiki hiki. Nikamwambia sasa sikiliza, sisi hatuna budget sasa hivi, sawa? Akasema mzee, da sasa mimi nitapiga tu bila budget yote, mimi nitapiga kazi. Honestly mimi namsifia kwa sababu amekuja kwa positive nini ile thinking zake za mimi naenda kufanya kazi.
Yeah.
So alipokuja nikamwambia bwana, wacha tumpe kwanza afanye lyrics video, tumuone tu afanye, kama tukiona mbaya tuiposti, tukiona akafanya vizuri tutaendelea kumpa kazi.
Yeah.
Na kwa kweli kijana nilimpa tu ile video kama afanye lyrics video, lakini kafanya kama official mwanangu, kaikamua no, ile ya lyrics peke yake.
Nimeona homa. Yeah.
Nikasema huyu hapo studio tu jamaa kaikamua hivi, kaeka set hivi na hivi pale pale location ni, lakini zile angle zilikuwa napiga, unajua bwana muone ile, nikasema Huyu sasa tumpe hii kazi aipige sasa kabisa.
Official video sasa.
Ndio tukamwita tukamwambia bwana, ya official hii tunataka sasa, hebu itengeneze script, tunafanyia vipi? Kaja na script ambayo nadhani umeona mandhari yale.
Ni hatari, hatari.
Tumepiga sehemu gani ile?
Tandale uwanja wa Fisi.
Tandale na ule nani dada mfupi yule
Yeah, so mfupi ile, yes.
Tandale uwanja wa Fisi, mwanangu kule balaa.
Yeah. Ah?
Kule balaa brother.
Uswahilini kweli kweli.
Yes.
Kabisa bro. Kule kuna
Na short story pia, wakati na shoot official video niliumwa sana.
Ah.
Yeah, nilikuja kuumwa sana na director alikuwa anataka look nimechoka sana kwa sababu unajua na pale nimechoka.
Na kweli umechoka mle.
In fact alikuwa anataka kufanya video. Umesikia? Kila tukipanga tarehe. Bado subiri, bado sijapona. Mpaka alipopona kakonda madevu.
Ah.
Haya madevu unaona hajaondoa. Alikuwa hana ndevu. So yale madevu alivyootesha kwa sababu alikuwa anauma, tukasema hivi hivi unaondoka nayo hii kwenye video.
Okay.
Yeah, so plan ilikuwa vile tu, alikuwa anataka nionekane nimechoka vibaya mno.
Umechoka.
Na kweli hata wakati na shoot, unajua mtu umetoka kwenye nini, yeah, exactly, so medicine, medication yale ilikuwa nafanya nichoke wakati na shoot.
Kuugua. Yeah.
Lakini director nimpongeze kwa sababu alikuwa anipa moyo sana wa kushoot wakati na shoot Homa official video.
Ah. Homa homa kweli.
Homa homa kweli. Yaani nimetoa homa nikaja kuchukua homa kweli.
Mzee umechoka sana mle.
Sema bwana.
Yaani ina uhalisia sana na actually ni video ina wahusika wengi sana pia.
Kabisa. Ndio.
Jamaa ana touch za tofauti.
Exactly.
So shout out sana kwa
Mose
Yeah, Mose
Mozee.
did.
Mozee amekuja sasa kufanya maajabu kwenye Mataa.
yeah.
Hii sasa ndio ile najua baada ya hapa simu zake zitaita sana. Nani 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 amefanya hii?
Mimi namwombea Mungu apate kazi sana kwa sababu mwenyewe hata hiyo siku ya kwanza alivyonionyesha ile EP ya kwanza tu, mimi nikamwambia bro, mimi nakupa blessings zangu bro, jinsi ulivyofanya hii ya lyrics tu utaenda mbali, kija utafanya vizuri sana.
Yeah, kweli.
Unajua mimi naona kitu bro, watu wengi wamepitia kwangu wengi sana.
Sana sana. Yeah.
So naona kabisa vision zile, huyu ana kitu fulani huyu. Unaona, so amefanya vizuri sana tena sana.
Yeah.
Yeah.
Shara sana kwake. Kama hujaitazama video ya Mataa, tafadhali itafute na iangalie video nzuri sana, wimbo mkali.
Mata
Yule aliyeimba jamaa anaitwa nani?
yule mwingine anaitwa Luna Miguel.
Ni hapa hapa.
Yuko hapa hapa, yuko yani ni msanii wa pale studio kwetu.
Ah, okay.
Pale.
Kafanya kazi nzuri sana.
Yeye pia ameimba vizuri. Tuko naye. Lakini sasa hivi ana project yake vile vile, hatukujua kama yeye ata release na tuna release pamoja ngoma.
Ah, zimetoka pamoja.
Yeah.
So yeye yuko katika promotion zake upande wake, ndio maana hujamkuta hata hapa kuja.
Aha. Okay.
Yes.
But kazi nzuri sana na unaona nini results kama umesema umepata followers zaidi ya 20,000, ngoma inaenda na
Kabisa, results speaks, yeah.
Yes.
itaenda sana bila shaka.
Amin inshallah.
Amin, inshallah.
Nadhani huyu ni amapiano ya kwanza kwa sababu amapiano unajua ilivyotoka.
Yeah.
Nadhani hata wewe mwenyewe bwana Freddy ilivyotoka amapiano ulikuwa unaielewa ndugu yangu.
Hapana.
So
Tumeshaizoea sasa hivi, tunaishi nayo.
time imekuwa tunaishi nayo. So tukaenda kwenye mambo ya beat zile na nini, tukachefua chefua, nikasema wewe acha mimi nikoroge mambo yangu.
Umefanya mwenyewe au naye kafanya?
Tuna kijana mmoja anaitwa Stino pale studio. Ni producer chipukizi pia.
Okay.
Anakuja. So tutamuintroduce rasmi pia yeye baadaye. Lakini sasa hivi tunamwachia naye apike pike vidogo kama yeye
Tulianza skeleton yani tulitengeneza amapiano, yani beats za amapiano inavyokuwa iko vile vile.
walianza skeleton. Wao walikuja kwangu wakaniambia bwana sasa kufanya, nikamwambia nyie anzeni. Hii beat ifanyeni kazi, mimi nitakuja kusikiliza. Wakaanza nayo, wenyewe wakaenda nayo. Then niliposikia nikajua hapa mimi naenda kuvuruga mambo yangu. Nilishaona tu. Nikasema mimi nikaambia sasa nyie ondokeni. Nikasema, akanambia ndio usije kuweka bangra humu. Utaharibu. Tena ananiambia kabisa, ndio usije kuweka bangra humu utakuja kuharibu hii. Piano hii bwana iendi. Nikamwambia bwana, nyinyi mnaniamini amniamini? Nikamwambia sasa njooni msikilize vitu nilivyofanya.
Eh?
Akuja pale bado hapo hata mashairi hayajaandikwa. Nimeweka melody tu na nikaweka beat pale. Nikachanganya bangra yangu. Kusikia ile kusema da hii bwana hii transition ya tofauti.
Tofauti.
Na ipo kwenye tempo ile ile inaondoka. Na tunaimba pale pale na afu nakuja tunarudi na chorus ile ile. So ile transition.
Ili blend vizuri.
Yeah.
So nimefanya flavor kwa ajili ya upande wa Hindi na Bongo pia wapate wote. So kote kote inaenda bro.
Imekaa katikati.
Yani ndio maana nasema imekuwa kama international song, inaenda kote bro. Yani wanaisikiliza wote. Na mimi napata comments sana bro.
Ah.
Sana sana, napata sana.
Okay.
Napata simu yani nyingi sana na messages nyingi sana.
Wengine watu siwajui, wanakuja inbox wanasema hivi sehemu gani sijui, mpaka ukiangalia ile manamba sijui plus ngapi sijui, unaona sio hapa ya.
Okay. Ah, sio hapa kabisa.
So na bado unaenda tu kwenye Google pale, unaenda kunaambia hii kodi ya wapi, unaona hii ni sehemu fulani, hatujui hivyo.
Yeah. Okay. Kwa hiyo kimsingi Mataa inafanya vizuri.
Yeah. Mimi unajua naweza nikaswitch kwenye mziki aina yoyote. Bhangra naweza nikaswitch kwenye mziki aina yoyote. Unaona? Watu wanaambia hata singeli, nikapata singeli naweza nikaswitch mimi. Nikatia bhangra mule mule watu waka hype. Unaona hata hip hop. Na hip hop pia naweza nikafanya.
Nadhani hiyo ndio tafsiri ya mwanamuziki. Mwanamuziki yeah.
Mimi naweza nikaswitch style yangu kwenye mziki wenye tempo yoyote. Yes. Tempo yoyote iwe hip hop naweza nikafanya, na hip hop pia nitafanya vile vile.
Okay.
Nitafanya vile vile hip hop. Kuna hapa juzi kati mtu kanicheki. Kaniambia kaka, hii kunaweza kufanya kitu? Nikamwambia bro, hiyo vitu bora ni rahisi sana.
Easy kwako eh?
Hiyo ni naweza nikaswitch vizuri tu. Nikapiga na watu wakashangaa, huyu kafanya nini humu ndani? Hivyo.
So, Akili, ni uko available kwa mtu kuja kufanya production akitaka mkono wako wewe ama ikoje?
Well, unajua siku nyingi hatujafanya kazi official hivi, labda kistudio, labda kusema kibiashara.
Yeah.
Unaona? Siku nyingi nadhani sasa hivi kila mmoja, wasanii wengi wana studio nyumbani.
Yeah.
So ile zamani, foleni ya zamani hamna siku hizi. Labda mtu aje ameweka foleni kwako mpaka mlango wa nje mpaka kwenye geti kuingia shida.
Hiyo haipo tena.
Kokote hamna studio yote hamna.
Yeah. Studio ziko nyingi.
Studio ziko nyingi na hamna sehemu kama hiyo.
Yeah.
Unaona? So sasa wasanii wengi wana studio zao nyumbani. Wanachofanya tu, kwa mfano umemtaka producer yoyote, wanamuita bro, tunataka production mkono wako. Anaenda analipwa, anafanya kazi kule kule, anachukua file labda atamalizia kwake au atamalizia pale pale. Ndio ilivyo sasa. Lakini kumpata msanii kusema labda ile studio official mtu aje tu anaingia kuweko, ipo kwa wale ma undergrounds wapo wengi, na baadhi ya watu ambao hawana studio nyumbani.
Okay.
Unaona? Wanakuja, lakini sio kivile kibiashara vile, no. No, no. Ndio maana unaona mara nyingi nafanya kazi zangu mwenyewe, tunafanya mazoezi kwa sababu ya band yetu pale pale tunafanya social studio. Kuna studio nyingine ambayo pale pale tunafanya session ya labda mazoezi, unaona? So na sehemu yangu ya kuhifadhia vyombo vyangu hivyo.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Lakini mtu kama anataka kufanya kazi na mimi, ananaona na mkwanja fresh, karibu mimi kokote bro, mimi napiga kazi mwanangu.
Yeah, kazi inafanywa. Okay. Kuna ile kazi ya Diamond na Dilish Dosanjh. Dilish, yeah.
Yeah.
Yeah. Ambaye huyu jamaa yeye ni sio wale Wahindi wenyewe wale.
Wale ni Punjabi, yule ni Punjabi.
Punjabi. Okay. Nakupenda Regina wakairudia.
Yule ni actual Punjabi yule. Anapiga bangra yule.
Punjabi kabisa. Bapiga Bhangra. Ilikuwaje? Kulikuwa kuna mawasiliano yoyote kabla ya wao kuifanya hiyo kazi?
Well, kabla wao walifanya. Kulikuwa na mawasiliano kabla, nadhani producer wake Liza alinipigia simu na kuniambia bana bro, kuna yuko Marekani au si kuna kama utaweza kuchonga beat kama mbili unitumie.
Aha.
Alafu anaweza kufanyia kazi yote, lakini hakuniambia anaenda kuimba nini.
Yeah.
Unaona? So mimi nikatengeneza, akaniambia zenye hype, nikatengeneza zenye hype. Unaona? Na wakati ule vile vile hata baada ya kusikia bwana watu wameimba hiyo kitu, lakini sikujua kama ametumia beat yangu au beat ya nani. So mimi nikatengeneza zile beat nikamtumia Liza kama kawaida. Kwa sababu Liza ni mwanangu sana, ni kijana wangu pia.
Yeah. Okay.
So nikamtumia kama hivyo apeleke. So kapeleka, then nadhani wao waka create kitu kingine kule na maproducer wa kule wakaimba. Lakini baada ya hapo alincheki upande wa management yao, walincheki.
Okay.
Unaona? Walincheki na tulikuwa na maongezi fulani, lakini tuliongea kwenye simu tu.
Okay.
Unaona, tukasema tutaonana. Wakati ule kulikuwa na mwezi wa Maulidi unaendelea. So mimi wana provide sound kwenye sehemu za Maulidi, zile zafa zile zinazokwenda, unaona, zinazungumiwa na hapa sound.
Ah. Okay.
Miaka yote natoa sound kwa ajili ya zile zafa. So nikaambia
Kama sehemu ya biashara yako pia au?
yani sehemu ya biashara yangu, lakini vile vile unafanya the lowest cost kwa sababu na mambo ya dini.
Yeah. Ah, yeah. Yes.
So ili nikaambia bwana tutakuja, tutakaa, tutaongea. Unaona? Tutakaa, manager wangu atakutafuta, mtakaa mtaongea nini, afu tutajua jinsi ya kufanya.
Then nikaendaenda. Sasa mimi kila siku ikienda, unajua kushikwa masikio, watu wanakushika masikio wengi. Wewe fanya hiki, fanya hiki, wewe fanya hiki. Lakini mimi mwenyewe ndo mwamuzi ni mimi. At the last. Mimi ndo nayesema last word ni mimi.
Yeah.
Huyu hata akinisema chochote bana fanya kitu fulani, yeye akiniambia, lakini mwenye last word ni mimi.
Ni wewe.
Mimi nataka vipi? So mimi nilichoangalia nikaona ya nini malumbano, nini msanii yenyewe hapa hapa kwetu, anafanya kwetu, anatangaza nchi yetu, au sio?
Yeah.
Then amenipa respect, au sio? Amenipa respect vile vile kufanya ngoma, ka inspire kwenye ile maneno yangu ya nakupenda Regina.
Yeah.
Unaona? Maneno alitumia nakupenda Regina, so ka inspired. Na alafu ni mdogo wangu. So then he respects me as well. So mimi nikaona kupigizana kelele kwa hii ya kupigizana tena tena tuwape faida watu wengine wenye kama hivi media taanza kila mmoja alikuwa anatafuta sana.
Yeah. Wasikie wanasemaje?
Lakini bila rasuli sijaongea chochote. Nadhani ukuona kokote klipi yangu kuongea chochote toka ilivyotoka ule wimbo.
Ni kweli.
So mimi nilichofanya sikumwambia, na tulionana sehemu kwenye mkutano fulani, lakini hatukuongea chochote. Mimi nimeweka moyoni, yeye kaweka moyoni kabisa.
Ah.
Na mimi nilichofanya, kama kwa sababu namjua ni is na hustler, anafanya kazi, anaitangaza nchi yetu, yuko ahead, anatangaza vizuri.
Yeah. Yeah.
Nikasema nini malumbano kwa ajili ya kitu hichi bro? Tunaweza tukatengeneza hata 10 vitu kama hivyo, we can do that.
Kweli.
Unaona? So mimi nikasema tu niache tu. Nikakaa kimya, sikufanya interview, wamenicheki ma media kibao na sikusema lolote. Unaona? Nikasema nitakuja kuongea iko siku, lakini sio sasa hivi.
Yeah.
It's not right time.
Okay.
Kwa sababu wakati ule kwa shamra shamra watu wangenianza kuniharibu ile, wangeni brainwash sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Unaona, wangeni brainwash sana. So mimi nikaona let's bless this thing bro. Kwa sababu ni vile vile atakuwa ameniheshimu na amenipa respect kufanya ile ngoma ya ile sehemu ya chorus na kupenda Regina.
Yeah.
Unaona? Imenitambulisha na mimi pia globally. Miaka hiyo tulikuwa hatuna social media. So alichofanya yeye, mimi nimekuwa proud vile vile kwa sababu watu pia wengine walikuwa wanijui. Miaka 20 iliyopita. Regina ina miaka 20 sasa. So vile vile katambulisha that way. So mimi ndo last word nilikuwa.
Okay.
Unaona? Mwenye tamko ni mimi. Watu wengi walinishika masikio.
Kuna watu walikuwa wanakuambia nenda shtaki nini, sinajua eh?
Hivi hivi. Bro, mambo mengi, lakini sasa mwenye uamuzi ni mimi.
Wewe kutaka shari
Bro, kitu kinatoka nchini kwetu hapa. Kinaenda kusifika wapi? Kule nani atasifika?
mataifa mbali huko.
Nani atasifika? Si nchi yetu.
Yeah.
Sisi tunagombania nchi yetu.
Kweli.
Au sio? Tunagombania nchi yetu. Sasa tuanze wenyewe kwa wenyewe kugombana.
Na ulitumia busara sana.
So that's the way mimi nimefanya. Utapata pesa zitaisha.
Yeah.
Ule udugu utakuwa kuna uchuki fulani. Mtu fulani kanifanyia kesi. Utakuwa hata tukipitana hivi mtu anaweza akakupita mbele asikusalimie kwa sababu ile chuki. Pengine sawa akakulipa then no, lakini kafanya for the love, nimeona ni blessed tu.
Yeah. Kwa hiyo hajakutumia hata text brother hivi na hivi. Yani just normal conversation.
No, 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 no.
Okay.
Hajatuma chochote na mimi vile vile no, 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 no hard feelings.
And wewe hauna hard feeling?
Sijaweka nini hard feelings yote, labda kusema labda nimesikia vibaya, mbona hajasema hata shukurani nini.
Yeah.
No, no, no. Kwa sababu najua internally yeye mwenyewe anani respect. Na yeye anajijua anani respect, na mimi najua. Na mimi nishai kuja kuambia bwana yule jamaa anakuheshimu vibaya mno.
Yeah.
Unaona? Siwezi kusema nani kaja kuniambia, lakini kama ile kuniambia tu bwana anakuheshimu sana.
Inatosha.
Neno kubwa sana bro, pesa zipo tu, kesho hamna.
Kweli.
So tunachofanya ile heshima tu imesaidia kumfanya yeye mimi awe mkubwa kwenye moyo wangu.
Okay.
That's it.
Okay.
Hivyo na kusema ku bless tu bro, mwacha amefanya tu fresh tu. Yes.
Awesome, awesome. Bado tulizungumza last time Mbosso inabidi umbariki kwa kitu ule.
Mbosso nadhani ye mwenyewe anajijua. Sio mimi lazima nimwambie. Yeye anajua mkono wangu uko vipi.
I see, itakuwa amazing sana.
Kwa sababu nishamtengenezea ngoma ya kwanza kusifika pale kwa Wasafi ni ngoma ya kutoka kwangu. Yaani kushine, yani mpaka kwenda viral. Ni ngoma kutoka kwangu ambayo inaitwa Picha Yake.
Okay.
Na yeye anajua. Na ile ngoma tena alitoa ngoma nyingine kwanza. Unajua unavyoingia kwenye management wao wanasema bwana Wanapanga wale management. So wewe sasa unayopanga. So alivyotoa ngoma kwanza mbili tatu zile, mimi nikamwendea hewani, nikamwambia bro, ile ngoma tuliyofanya imeenda vipi? Imekuwaje? Hebu itoeni ile. Unaona? Nadhani watu walikuwa wameongea mengi kuhusu Mbosso vile vile, kama kafeli sijui nini, sijui wameongea mengi. So mimi nilimwendea tu dogo, nikampigia simu nikamwambia sikiliza bro, mimi namuona sana brother, hebu acheni ile ngoma. Akaambia bro, sasa unajua management sio hatuwezi kudecide sisi. So tunachofanya kwanza tunasubiri management iseme chochote. Mimi nikamwambia hebu ongea nao, alafu sema kile bwana brother akasema vile hii ngoma iachiwe. Na kwa kweli baada ya kuachia ile ngoma ya picha yake ile yenye mic mingi inakuwa ina mic nyingi, walishoot sijui South sijui kitu.
Yeah. Ina mic mengi sana.
Ndio aliniambia mimi nimeshashoot ile ngoma, lakini kutoka nikamwambia bwana toeni mwanangu. Unaona? Baada ya kutoa tu Mbosso Khan tayari jina limebadilika.
Mbosso Khan kanzia hapo.
Bros, wewe mwenyewe anafahamu. Yes.
Amazing, amazing.
So ni
I wish ifanyike tena nyingine. Hata mshiriki, kwa sababu ile si kwa wewe producer tu. Mfanye wote sasa.
Sasa unajua inategemea na management yao pia, kama wakisema bana kafanya na brother, mimi bro kokote napita. Mimi hata hip hop hata kokote mimi naenda tunaimba. Mimi ni mwimbaji. I'm a versatile singer. I can sing anything kokote pale.
Kwa mtu kama Fidi kwa mfano anataka umpige chorus, uko available?
But yes, why not? Kabisa. Na kama especially na especially sasa nilivyopiga kwenye piano nimeimba Kihindi.
Tumieni bwana akili. Yeah.
Wengi watatamani kwenye nyimbo zao pia nipige hiyo verse za Kihindi. Ionyeshe uniqueness fulani.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu hata piano unavyoziona nyingi zinafanana. Ikitoka ya kwanza ya pili kija uweze kufahamu kama ziko kwenye tempo moja. Beat saa nyingine zinaendelea.
Kabisa.
So mimi nilipofanya ile transition katikati kugeuza ile pale, obviously inaonekana kabisa this is something different.
Inaleta utofauti sana.
Na ndo style ya Indo piano kazaliwa.
Ndio piano ilipozaliwa.
Inaishia hapa ama kuna zingine zitakuja?
Zipo, zipo.
Zipo.
Zitakuja, zipo.
Yeah, I think ningependa kuona ukishikilia kwa muda mrefu. Sababu piano ipo to
Yes.
Yes.
stay.
Unajua piano unapenda kutokana na the beats like the hype wana especially clubs.
Vibe, yeah. Yes.
Nyumbani obviously kwa mfano umekaa na familia huwezi kuangalia piano hivi. Umekaa sababu mna clubs.
Ni kwa ajili ya club. Yeah.
So watu wengi wanapenda kuvibe. So we angalia this is January na ile nyimbo watu wana vibe bro. Kwa hiyo ukiingia club sasa hivi yani nyimbo ikipigwa watu wako tu bro.
Sasa.
So it's not about January. It's about the sweetness of the song au sweetness of ile kitu unayofanya. So lazima ikiwa January sijui utoe nyimbo ya sadness, sijui ikifika December tuanze kukimbizana watu. No, time yote mziki wote unakwenda time yote bro.
Sasa.
Mimi ninavyofikiria mimi kwa thinking zangu.
Ni kweli uko sahihi na mziki.
Yeah. Na nyimbo kwa sababu tumeachia mwishoni mwa mwaka ilikuwa ni Christmas.
Christmas 2023.
Tubaki
Disemba ile
Yes.
siku 5 tu kabla mwaka kugeuka.
ya mwaka mpya.
Yeah.
Okay.
Hivyo.
Kwa hiyo tunayo sana hapa.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee zingine zitakuja.
Zipo.
Nice. Nice, nice.
Yeah.
Sasa hautuachii kwa vibe yoyote bwana ya Hindu piano mzee.
Vibe gani tena nataka bro? Hapa nakohoa sijui niimbe nini. Labda unajua sasa kuna matatizo sasa hivi, hali ya hewa sio nzuri. Watu wengi wanaumwa vifua na nini.
Yeah. Okay.
So imenipata this time.
Pole sana, pole sana.
Na joto ile saa nyingine
Lazima mtupe vibe bana hivyo hivyo.
aanze papati.
Anza Papati.
Okay. Okay. Oya hiyo taa tunaumizana macho. Zima kidogo tunaumizana macho.
Alafu mmeshika mitochi ile.
Oya hiyo taa tunaumizana macho. Zima kidogo tunaumizana macho.
Ilikuwa kama ni wanasema kionjo.
Kionjo.
Nani ameandika hiyo? Very very catchy.
Kuna yule ambaye alishirikiana na sisi.
Okay. Nzuri sana.
Yeah, he's a very good writer as well.
Yeah.
So he's doing well.
Yeah.
Na kwa sababu kama nilivyosema, yeye pia ana interviews zingine.
Yeah.
Sisi interviews zinagongana, sisi tunakuja huko anakwenda kwingine. So if otherwise angekuwepo naye pia hapa.
Okay.
Yes.
Next time.
Wimbo tumeandika mimi na yeye basically.
Yes.
Yeah, mi kama kwenye kipande cha mzee ya Kihindi.
Mimi sikuandika kitu.
Kwenye Kihindi umemwandikia?
Yes.
Yes.
Papati, uko vizuri kiasi hicho?
Yeah, yes, nimeandika mwenyewe.
Hatari sana.
Kaandika mwenyewe. Yeah.
Lyrics nimeandika mwenyewe pale.
Mi melody tu basi.
Yeah. He gave out the melody, I wrote the words.
Bana, wewe uchawi huo ni uchawi unajua eh?
Sasa mtoto wangu wa kike yule. Mimi kuna sasa niseme kuhusu ile project nyingine au tuache tu hiyo kwanza.
Sasa hatujaisikia, sio issue.
Hiyo tu, lakini kuna project fulani kaandika mtoto wangu karibu nyimbo 4. Kihindi tupu.
Wewe ndo naimba?
Mimi ndo naimba.
I say.
Mimi sasa bro, nikae niumize kichwa bro.
Mambo mengi
Nyumbani ukautume ukalete mchele, ukalete sukari, ukalete sijui mkate, sijui mtoto ajala hiki, nenda kanunue chakula.
Mambo mengi.
Sasa ukija studio tena ukae wewe uumize kichwa tena ukae uanze.
Utaki kuhangaika sasa hivi.
Hiyo time hapana, wache vijana wafanye. Mi finalize nafanya mixing mastering lazima Lazima.
unafanya wewe.
Wache anze vijana, mimi nitaua mwisho. Yes, hivyo.
Okay. Can't wait kusikia binti pia alivyopita na umepitaje.
Nani?
Hizo projects za binti yako alizoziandika zitatoka lini?
Bro, this year.
Mwaka huu Ni masaka.
this year. This year kuna tofauti ya mziki ambao utatokea katika upande wa Uhindini, yani itakuwa style ya Kihindi. Hiyo nimeimba Kihindi tupu. Tupu. Alafu kuna project zingine ambazo ziko kwa ajili ya Bongo Flava zetu hizi.
Okay.
Ili na project ambayo na think kufanya sehemu nyingine.
Akili, kwa hiyo wewe unataka kutuimbia leo?
Kuimba si tumeimba jamaa, unataka niimbe nini tena ndugu yangu? Au niimbe chocolate ya Kihindi?
Waimbie ya Kihindi kwenye Indo piano.
Tuimbie Kihindi bwana.
Ya Indo piano.
Hiyo lakini pia
Ndio uloandika unaikumbuka. Mimi hata sikumbuke bwana.
Thori daru pila ke aisa thumka laga ke mere dil ko jaga de janiya, अपने हाथ उठा के लुंगी डांस करा के सब नशे में आ जाए जानिया, oya yota tunaumizana macho.
Safi sana. I see. Uzuri kwenye video tumewekewa tafsiri subtitle.
Yes, tumefanya hivyo kwa sababu Kwenye interviews wangeniuliza mpaka ningekoma
watu waelewe. hilo. Ndio maana hata mimi sijakuuliza kwamba ulikuwa unamaanisha nini, kwa sababu it's all over there.
Ningeulizwa sana. Lakini tulipofanya ningesema bwana biashara kuuliza sasa kila interview uanze kutafsiri ile sehemu.
Yeah.
Tukawekea bana
easy.
Yes.
Someni pale hivyo.
And it's much better because unajua wabongo pia wa Tanzania waweze kuelewa kilichoimbwa.
Kweli.
So wata vibe zaidi
wakielewa pia kinachoimbwa.
So hata mimi kwenye TikTok sasa hivi ninavyopitia kwenye account yangu ya TikTok, watu wengi wamefanya challenges ni Watanzania wako wengi sana na wanaimba kipande hicho cha mzee. Wanaimba kabisa.
Kipande changu kimetrendi sana.
Okay.
Kwa sababu
ndio utofauti ulipo.
Yes, ndio utofauti ulipo, transition imeanza pale.
Absolutely.
Yeah.
Absolutely.
Hivyo bro.
Na wanapita nao utafikiwa wanatamka inavyotakiwa.
Kabisa.
Ina maana wamenipa nguvu kwenye hiyo project yangu ya Kihindi.
Yes.
Ina maana mimi kwa sababu nini unajua bro? Nilichunguza toka wakati naachia Regina. Najua Watanzania wanapenda muziki wa Kihindi.
Sana sana.
80% 90% wanapenda.
Tunapenda mno.
So nikisema hata nikiimba Kihindi itaenda tu.
Tutakuelewa tu mzee.
Hivyo hivyo. So hata nikija nikitoa project yangu nyingine, Wataimba.
yani tuta vibe nayo vile vile.
Utastukia ghafla tu tunafanya show nyingine tofauti.
Akili, kuna zile nyimbo za classic za Nach unazipigaga kwenye nani? Pige moja bana.
Siku unajua tatizo nini, tuna nyimbo nyingi sana. Tunaimba covers nyingi sana. Covers nyingi ambazo nyimbo zilizoimbwa na wazee wetu ambao kwenye washingi washapita, yani oldies.
nyingi
Kuna nyimbo nyingi sana bro. Mimi ningependelea kama SNS, nje kwenye event yote yangu moja napopiga sehemu ya Kihindi
tuje tukushuhudie,
mchukue coverage ile ya pale, muangalie huyu jamaa anaimba vipi, kwa sababu hata mkija kuonyesha huyu jamaa anaimba nini, mtakuja kuona kitu tofauti sana.
Lini sasa tutatualika?
Mimi kila weekend napiga. Kila weekend mimi nakuwa na kazi. So inategemea na nyinyi, pengine na nyinyi labda
Sinamtuma Bundala tu anakuja anatisha hapo. Tupate hiyo tuone unapokuwa kwenye
tutapanga. Tutafanya vizuri.
Hiyo itakuwa amazing.
Na kwa sababu hata mkija kuonyesha kitu najua itakuwa ni kitu kubwa sana, kwa sababu watu watapenda Na kuna nyimbo nyingi ambazo wanapenda wabongo, mimi zote nazijua za Kihindi.
kweli. Okay.
So hata nikija kuzipiga hizi live tena bro.
Yeah.
Hamna cha kudanganya danganya hapo, unaondoka na keyboard pale, unaondoka
keyboard wewe ni mnyama kabisa.
Unaimba pale Kabisa.
mikono inaongea.
Hivyo.
Basi bana, siku hiyo ikifika tutafanya hivyo. Mimi niwashukuru sana wazee kwa kwenu.
mimi kwanza Kwanza kabisa sio ushukuru sisi.
Yeah.
Tunashukuru sisi kwa mwaliko wako kwanza SNS, tushukuru kama wewe Freddy rafiki yangu.
Hapa nyumbani historia si ile ile, ama niwakumbushe jamani.
Yeah.
Maiki ya kwanza ya SNS iliyoanza kuingiza sauti ya kwanza ya Simulizi na Sauti nimenunua kwa Akili the Brain. Tayari niulizia bei ya kishikaji 150,000. Maki nayo mpaka leo ile na inafanya kazi.
Mi sikumbuki. Mi sikumbuki, lakini najua madhali kwa sababu ipo inafanya kazi, that's it.
Ninayo. Hiyo ndo mara ya kwanza Akili ananiintroduce kwenye kitu kinachoitwa USB microphone.
Kabisa.
Nilikuwa sijui.
Kabisa.
Kwa hiyo siku zote Akili bana, SNS ikiwa kubwa, tukawa wakubwa sana, labda tuko mainstream, tuko wapi, hiyo mic lazima niweke pale kama ukumbusho kwamba hii hapa
Souvenir.
Journey imeanza.
Akili ndo aliyenipa. Kwa hiyo wewe una contribution kubwa sana kwenye media yetu.
Nashukuru sana brother. So vile vile mimi nashukuru kwa mwaliko wenu wa leo.
Yeah.
Nimekuja na Papati na watu wamtambue Papati, wamsupport Papati kwenye mziki.
Kabisa.
Nadhani jinsi ninavyomintroduce anazidi kwenda na day by day ana improve.
Absolutely.
Yes.
Absolutely.
Na kama mnavyomsikia kama vijana wote mnanisikiliza huko, basi kama mnataka collab nyinyi mtafuteni tu kijana mwingine ma DM, chekini fresh.
Na umeona, ukitaka kujua uwezo wa Papati sikiliza of course kwenye Mataa, lakini ngoma yake ya nyuma kabla hii project kwenye Homa. Na uone alivyochoka, anasema alishoot hiyo video alikuwa anaumwa, na kweli video ni Homa. Amechoka kweli mle ndani Uswahilini Tandale kule.
Kabisa.
So utaelewa uwezo wake zaidi.
Yep.
All the best guys, asanteni sana na tarajia mambo mengi kutoka kwenu.
Thanks bro. Appreciate. Appreciate sana bro.
Yeah.
Always appreciate your support.
Yeah.
We really appreciate SNS all the way.
Anytime, anytime. Or anytime.
Na izidi kukua zaidi kubwa.
Kabisa.
Inshallah, inshallah na nyie pia mipango ifanikiwe na iweze kuleta matunda.
Yes. Kabisa. Amen. Amen.
Nikushukuru pia wewe mwana SNS ambaye umekuwa nasi kwenye interview hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, hadi wakati mwingine tena, kwa heri.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.